Tunalindwa kwa maombi. Ulimwengu wa mwili tunalindwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wizi unayefanyika kwenye ulimwengu wa mwili ni wizi mgumu sana, lakini ni rahisi kupata haki yako kwa sababu unafanyika kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna wizi wa ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri. Kuna wizi wa ulimwengu wa roho. Mtu amelala anakuta amenyolewa nywele. Kwenye kunyolewa nywele wanachukua hatimu ya maisha yako. Umelala unakuta wamekata kucha. Wanapokata kucha wanachukua vitu fulani kwenye maisha yako. Umelala unakuta wamechukua damu, wamechale, na hiyo chale imetoa damu, wamechukua damu usiku. Damu yako imechukuliwa usiku, na wewe unaomba tu, Baba, katika jina la Yesu aliyonichanja Mungu shughulika naye. Hawashughulikagi namna hiyo. Mimi nimekuja na ufunuo mpya. Kila aliyeiba kitu kwenye maisha yako atakitapika katika jina la Yesu. Kama waliiba haki kwenye maisha yako, hiyo haki inabadilishwa, inakuwa sumu ya majoka kwenye matumbo yao, yanaanza kugeuka kuwa sumu kwenye maisha yao. Walioiba, waliodharau, waliotengeneza hatima mbaya kwenye maisha yako, natangaza usiku wa leo kwa damu ya Yesu Kristo, wanabadilisha, inakuwa sumu ya majoka. Haijalishi aliiba nani, kwenye njia panda ya nani, kwenye kichwa cha nani, nabadilisha kuwa sumu ya majoka. Haijalishi waliiba nywele, hiyo nywele inabadilika kwenye mikono ile ile, mikono iliyoiba nywele zangu nabadilisha kuwa sumu ya majoka. Anatangaza walioiba fedha yangu kwenye maisha yangu, nabadilisha hiyo fedha iwe sumu ya majoka, na nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watashindana, hawatashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliyechukua mkataba kwenye maisha yangu wakabadilisha huduma yangu, mimi nawabadilisha hiyo sumu ya majoka. Walikaa vikao usiku ili wamloge mtu, na sisi tunakaa kikao kwenye madhabahu ya Bwana, tunawachafulia usemi wao katika haleluya.